Kwamba mmetupatia nafasi tuwe na nyinyi na tumesikiza, na mimi nataka huo uhusiano udumu, usiwe tu wa leo. Sisi wote tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba taifa letu liko sawa, na mimi napenda sana kuwasihi viongozi wetu wa kidini, rafiki yangu Kahuthi akiwemo, kwamba mwelekeo unaonekana kama unapotea kwa kitaifa letu, na labda nitasema tu kwa kimombo alafu nijaribu kutafsiri. The church should step up its gear as the moral compass of our society. Moral compass of our society. Tunataka watusaidie sana. Na mimi nimesimama hapa and I'm so happy about one thing. Nimeangalia average congregation hapa, the age ya average congregation hapa is young. That is very significant. Kwa sababu kuna kanisa zingine ukienda, the young people wametoweka, hawaonekani. Imebaki ya watu wa rika ya juu. Ukienda upande wa some countries in Europe, hata sasa you find cathedrals zimekuwa nothing else but tourist objects, yani ni za watalii tu. Neno la Mungu limesongeshwa nyuma, sasa kanisa ni mambo ya utalii. Tumefika pahali tunaona katika sehemu zingine cathedrals zinanunuliwa na zinabadilishwa kuwa hata mosquiti. This is now happening globally. I'm not saying that the Muslim is not a faith, but you can see, or can you imagine, nyinyi pia muende kununua msikiti na mbadilishe iwe kanisa. These things are happening. Kwa hivyo the moral compass of our society ni lazima tuangalie. Na hapa Kenya mimi nataka tushikane bila ukabila, tuweke msingi bora kwa vizazi vijavyo. Nataka niwasihi tusaidie kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya wakati anashikilia hiyo kazi na wakati anapambana na ufisadi.